Nyimbo ambayo nimeikubali inaitwa Moyo, lakini sasa kuna nyimbo yangu mimi mwenyewe pia inaitwa Moyo.
Moyo kaimba nani?
Moyo sikaimba Kuslavu na Rayvanny.
Yeah, okay.
Lakini pia mimi nina nyimbo yangu inaitwa Moyo. Kwa hiyo sasa
Kama zinafanana au vipi?
Yani kama naona kama kuna nikaona kama bro alinicheki nini, yani idea kama mbona hivi, hata mashabiki pia wanaweza wakaenda wakaicheki ile nyimbo yangu.
Kwa hivyo ni kama unazunguka sana tuseme.
Kwa hiyo naona kama
Kwamba tuseme kwamba Rayvanny aliiba wimbo wako.
siwezi nikasema ameiba. Siwezi nikasema hivyo, lakini
Kaiba nini? Au kachukua nini? Au kakopi kitu gani zaidi sana?
hiyo inatokea sababu mimi hata nikiangalia chorus yao na chorus yangu hazijatofautiana kitu.
Tunaweza tukaisikiliza kidogo.
Eh?
Tunaweza tukaisikiliza tuone kweli. Watu waambie hapa wanafamilia na watazamaji wa Mega Media Tanzania kwamba je, kweli Rayvanny kuna vitu alichukua kwa Rashakh au vipi?
Sababu unajua sikia ni kwambie.
Tusikilize kidogo.
Unajua sawa, ngoja kabla hujasikiza. Unajua sisi hapa wasanii ambao tunafanya muziki, tunaangana na watu wengi sana. Huenda mimi kuna sasa hivi nafanya muziki wangu lakini wananiangalia wasanii wengi sana. Kuna wasanii wengine ni wakubwa lakini pia wanajifunza kupitia sisi ambao tunachipukia, si unajua? Kwa hiyo siwezi kusema kwamba ubaya kwamba kanini, hata kama labda akachukua kwangu ni vizuri, sababu hadi mtu labda anafanya kitu kama chako inamaanisha wewe unafanya kitu.
Mambo vipi, huu hali gani mwanafamilia na mtazamaji wa Mega Media Tanzania? This is Outdoor ya Mega Media Tanzania. It's your boy Balama TZ Balama Tanzania, the king of positivity. Siku ya leo ndani ya Outdoor niko na msanii Rashakh ambaye anakuja kwa kasi sana kwenye hii industry ya Bongo Flava hapa ndani ya nchi ya Tanzania. By the way, tuko pamoja pa Rashakh, mambo vipi?
Haya bwana, poa.
Mambo yanaendaje sasa?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah tunapambana.
Kwenye lile sakata la kushikwa mabega vipi, hujapitia hizo changamoto?
Hizo ni imani tu, yani ni imani za kawaida ambazo hatakiwi kuziamini, sababu unavyoweka sana imani potofu mbele unakuwa unaweza tusifanye vitu vya maendeleo kwa ajili ya kuogopa kitu fulani. Kwa hiyo hivyo vitu ni uzushi tu ya.
Kwa hiyo kwa upande wako wewe unaamini kwamba vipo au havipo?
Havipo, mimi naamini havipo. Hizo ni skendo tu zipo na maneno tu ya watu ya.
Let's take it out na turudi kwa upande wako kwa kuanza mwanzo kabisa. Rashakh ni nani, kazaliwa wapi? Kwa ufupi sana unaweza kuambia Watanzania na mashabiki zako kwa ujumla.
Rashakh ni msanii wa Bongo Flava, mtunzi, mwandishi na mwimbaji. Pia ni msanii bora ambaye naweza nikasema Tanzania imebarikiwa kumpata kwa kizazi hiki na kizazi kijacho. Umeona? Sababu ni msanii ambaye amekuja na uniqueness nyingi sana na ni msanii ambaye anafanya vitu vyake naweza nikasema kiujuzi zaidi, si unajua? Especially mimi pia ni msomi, ndio maana nikasema kama hivyo, unajua. Namshukuru.
Kwa hiyo tuseme kwa ujumla Rashakh amezaliwa wapi, kakulia wapi kwa ufupi sana.
Rashakh amezaliwa, ni mkazi wa Dar es Salaam na amekulia Dar es Salaam. Yeah.
Rashakh, muziki umeanza muda gani? Mwaka gani?
Muziki nimeanza toka mwaka 2022.
2022. Kwa kuna miaka kama 4 imepita tangu umeanza muziki.
Minne ya minne.
Ina maana kwamba hapo ndo ulianza muziki rasmi kabisa.
Ya, nilianza rasmi, yani ni ndo mara ya kwanza naanza kuingia studio kurekodi muziki.
Kwa mara ya kwanza 2022 mpaka sasa unajiona wapi? Umeshafikia pale ambapo ulitaka ufikie au bado?
Kwa sasa hivi najiona mbali sana. Umeona, tofauti na nilivyoanza na mpaka nilipofikia hapa. Nahisi Mwenyezi Mungu anipigania sana na napoenda ni pazuri zaidi, sababu namshukuru Mungu mashabiki wananipokea sana na wanafurahia muziki wangu. Kwa hiyo kiasi tunavyozidi kwenda nazidi kukua na nazidi kuwa karibu na mashabiki.
Kuna interview yako moja niliiona, nilikuwa naisikiliza kwa makini sana. Ukasema kwamba wewe ni msomi, muziki wako unafanya kisomi zaidi sana. Lakini niliona kuna watu ambao wameenda against sana na wewe. Usomi wa muziki wako unaonekana kwenye eneo gani zaidi? Uandishi, uimbaji, jinsi ya kutoa project au kwa namna gani? Usomi wako unaonekana vipi kwenye kazi zako za sanaa?
Pale nilivyosema vile nilimaanisha kwamba unajua sasa hivi watu wengi sisi kama wasanii ambao tunafanya muziki, asilimia kubwa ya wasanii wa Tanzania naweza nikasema wengi hawajasoma. Umeona, ndio maana unakuta wanaingia katika issue za mikataba, baadaye wanakuja wanalalamika na nini, umeona. Lakini mimi pale nilivyosema nafanya muziki wangu kisomi ni kwamba hata nikitokea issue labda kuna management au inabidi nifanye kazi na mtu fulani, haiwezi ikatokea ubabaishi.
Lakini mpaka sasa uko chini ya management au unajitegemea peke yako?
Sasa hivi niko peke yangu na ni support tu za wadau na washikaji kunisupport, lakini sina management, nipo mwenyewe tu.
Mpaka hapo ulipofika unahitaji management au unaweza kudrive muziki wako peke yako?
Itategemeana na management ambayo itakuja kwenye muziki wangu, sababu Unapozungumzia neno management ni neno sensitive sana. Unajua kuna management inaweza ikaja katika maisha yako ukawa unafikiria kwamba inaweza kufikisha sehemu fulani, lakini ndio ikawa ndio mwanzo wa kukuharibu na kukurudisha nyuma, sababu hata tukiangalia sasa hivi wawekezaji wengi sana wamekuwa wakiendekeza sana kwamba kuweka na kupata, si unajua tofauti na zamani. Wasanii wa zamani walikuwa wanafanyiwa investment na watu wanapiga baada labda aya, kama manager anakuambia mimi na invest kwa msanii, lakini tukiendelea kufanya hivi baada ya miaka 5 ndo nitaona hela yangu inaanza kurudi, si unajua. Lakini mameneja wengi wa sasa hivi wanakuwa ni wale naweza nikasema meneja upepo, si unajua. Unakuta umefanya kitu kizuri tu, anakuja anataka nikusimamie hivi nini, unafanya naye kazi, siku tu akikuona ile hali ambayo ulipitia imeondoka kwenye sanaa yako, anakuacha na anaondoka. Kwa hiyo management inahitaji, lakini nahitaji management ambayo itakuwa na nini, usimamizi mzuri, yani malengo mazuri na malengo makubwa ili kuweza kufika mbali zaidi.
Okay, kwa hiyo kwa maana hiyo ni kwamba vitu gani ambavyo umeviweka mbele, vigezo vya mtu ambaye atahitaji kukumanage ambavyo umeviweka mbele, kwamba unazingatia ni unazingatia maslahi pengine, au meneja mwenyewe pengine zile reputations zake, au kipato. Kuna vile unajua kuna masuala ya malipo ya kugawa, masuala ya show, mapato sio asilimia 60 kwa 40, 80 kwa 20. Wewe unazingatia vitu gani zaidi ili mtu aweze kumanage?
Hapo naweza nikasema tu ni makubaliano baina yangu mimi na meneja, si unajua. Siwezi nikasema nielezee vitu vyote hapa sababu hivyo vitu vinakuwaga ni vitu privacy kati ya msanii na management ambayo itaweza kuweza kuona kipaji changu na kuweza kunisupport kutia nguvu zaidi. Kwa hiyo ni maelewano baina yangu mimi na management, naweza nikasema tu kama hivyo.
Kwa sasa wasanii wengi underground na wengine ambao tayari wana majina wanaamini katika labels za muziki. Kwa mfano tukiongelea ndani ya Tanzania kuna labels ambazo tunaona zina manage wasanii au zinakuwa ziko juu ya wasanii. Kwa mfano kuna African Princess label, kuna Wasafi, kuna Konde Gang, kuna Wanaman like. Kwa upande wako wewe, kati ya hizo label zote ambazo umeweza kuzisikia au ambazo zipo Tanzania, label gani ambayo una wish pengine uje ufanye nao kazi?
Da. Yaani unajua siku zote unaambiwa mtu wenye matunda ndo unapigwa mawe. Kwa upande wangu mimi siwezi kusema kwamba ukiwa kwenye lebo maybe ndo utakuwa msanii mkubwa au ukiwa nje ya lebo ndo utakuwa msanii mdogo zaidi, lakini tukizungumzia masuala ya lebo tunaangalia ni lebo na maendeleo ya lebo, si unajua kuna lebo ukienda unaona kabisa mimi hii lebo nitaenda, lakini nitaishia hapa Tanzania, sitaweza kuvuka mipaka ya Tanzania, si unajua nitaishia Afrika, sitaweza.
Sasa ndio maana nimekwambia uniambie lebo gani ambayo, kwa sababu unaposema kuna lebo ukienda, nakwambia hiyo lebo ipo, na tunaongea lebo ambazo tayari zina majina. Kwa mfano hapa Tanzania, lebo gani ambayo unadhani haitokufaa na lebo gani ambayo unadhani itakufaa?
Wewe mwenyewe nahisi unaweza ukajua. Unajua siwezi nikataja, unajua.
Mimi sijui, I'm not an artist. Mimi sio artist, mimi sio msanii. Nakuuliza wewe kama msanii ambaye pengine waga unakata ukikaa unasema ah, I wish one day nijiunge pengine Konde Gang, nijiunge Wanaman au niwe Wanaman Gang Wasafi like that.
Sasa tukizungumzia kwenye uhalisia kwa sasa, lebo ambayo inapigwa macho, yaani inaangaliwa na watu wengi sana, na lebo ambayo ina, siwezi nikasema lebo nyingine zinafanya vibaya, zinafanya vizuri, lakini ina mikakati mikubwa kwa msanii. Umeona, kila mtu naona anawish kuingia WCB, si unajua sababu WCB ni lebo ambayo hata sasa hivi ukiangalia imetoa wasanii wengi ambao sasa hivi ndo wameshikilia game ya muziki.
Talking personally, naongea kwa wewe kama wewe nafsi yako binafsi. Unatamani uende wapi? Unahitaji WCB means kwamba ndo ndipo hapo ambapo unadhani dreams zako zipo?
Mimi naweza nikasema kwa sasa hivi yani ikitokea kama naenda kwenye lebo kwa sasa hivi sitakubali kwenda kwenye lebo yoyote ya Tanzania.
Ya Tanzania.
Kwa mimi hapa, kwa umesema nizungumzie kwa binafsi yangu, ya mimi sitaweza kukubali kuingia kwenye lebo yoyote kwa sasa hivi.
Lakini ni iwe nje ya Tanzania.
Eh?
Iwe nje ya Tanzania.
Yaani kwa sasa hivi mimi nataka nifanye ni, unajua siku zote, ngoja nikwambie, unajua wasanii wengi sisi hapa, unajua kama unakuta msanii mwingine anatamani mimi niingie tu lebo fulani, niingie nini, niingie hivi, lakini sometimes kuna maisha badala ya lebo, si unajua kabla hujaenda kule kwenye lebo inabidi uwe na uwezo wa kujitengeneza yeye mwenyewe. Tunaweza nikakutolea mfano mzuri, Diamond, nani Marioo alimfuata Diamond, kama hiyo story unaijua, akamwambia Diamond kwamba nahitaji kuingia kwenye lebo ya WCB, sijui unanielewa. Lakini Diamond akamwambia hapana, usiingie kwenye lebo, mimi sitaki kukusajili, nikikusajili wewe hautafanya vizuri kama unavyofanya vizuri sasa hivi. Kwa sababu gani alimwambia vile?
Na pengine alidhani kwa sababu ya ukubwa wake alionao
Ukubwa bado alikuwa sio mkubwa, ndo alikuwa anakuwa, ni tofauti na sasa hivi Marioo alivyo, lakini aliamini kwamba huyu, unajua kuna, ndio maana Diamond anakwambia sio kila msanii ni wa kumweka kwenye lebo. Unajua kuna baadhi ya wasanii wengine, umeona kama mimi ninavyojiona mimi kwa binafsi yangu mwenyewe, sidhani, sijui kama mashabiki wananionaje au watu wengine wananionaje, lakini mimi ninavyojiona kwamba mimi mziki wangu utanifikisha mbali sana sana, na mimi naweza ndo nikaja kuwa msanii wa kwanza Tanzania nzima ambaye nikatusua sana kidunia. Hii serious naongea, sio kama tani.
kwamba wewe ambaye utakuja kuwa msanii wa kwanza ukaliwakilisha taifa.
Yaani nikaliwakilisha taifa. Lakini
Swala la tunzo international collaboration, that's what you mean.
yani umesikia ninachokuambia ndo iko. Na sasa hivi wanasema sio masuala ya Grammy ya nini. Yaani mimi na I swear to my God, hii interview itunze, lakini one day utakuja Balama utarudi utasema kweli ulisema. Mimi nakwambia, mimi nikiangalia mziki, huu mziki naufuatilia sana, mziki wa Tanzania. Kuna sehemu ndogo sana anakosea. Sehemu ndogo sana. Na hiyo sehemu akiweka hivi vizuri, mbona Grammy zinaingia tu kwetu.
Sehemu gani ya? Kwa sababu unajua watu no watu wanakusikiliza ili wajifunze zaidi.
Hiyo ni siri yangu. Sawa, wana
Wewe sehemu gani ambayo unadhani pengine wasanii wa kwa sababu kwa mfano Tanzania tunaamini kwamba Diamond pengine Alikiba, Harmonize wale ndio wasanii ambao tunachukua kama vioo, wakina Nandy, wakina Zuchu. Kwa unavyoongea hivyo kwamba kuna pengo lipo kwao, ndio maana kwamba hatujaweza kuachieve hizo success.
pengo.
Utarekebisha kitu gani zaidi pengine ukishapata nafasi?
Kwanza nikwambie pengo ambalo lililopo ni kwamba wasanii wengi wa Tanzania wanapenda sana kushindana wenyewe kwa wenyewe. Hiyo naweza nikakupa evidence ya kwanza ambayo inatufanya sisi tusifike mbali. Yaani mfano kama unamuona Alikiba anamwangalia Marioo, Marioo anamwangalia rayvanny nini. Sasa ukifanya hivyo, yani hauwezi ukanini. Mfano naweza nikakupa tu mfano mzuri. Kwa stage ambayo sasa hivi Diamond amefikia kwenye mziki, hataki kuangalia soko la ndani hata siku moja. Si unajua kuna stage ukifika inabidi wewe hivi ndani. Yaani yule pale inabidi ni kama mabifu. Kuna mabifu kwenye mziki hapo, na anasaidia sana kukuza vipaji vyetu, na hata tunaona wasanii wengi wamekuwa kupitia hizo bifu ndio zipo kwenye mziki, maisha sanaa yapo hivyo. Lakini sasa angalia watu ambao unakuwa nao kwenye masuala hayo ya kushindana katika kipindi gani. Umeona? Hiki kipindi cha kushindana ndio maana ilifikia stage mbona akaweza kumaintain kwamba mimi sasa hivi Tanzania sifanyi show, nafanya show ya nje. Kwa nini asiweze kumaintain kusema kwamba kuanzia leo yani mimi yani sitaki yani mfano hata akishindanishwa na msanii yote, yani asiweke ile kichwani au asiseme kwamba oh sijui hamna mtu yoyote hapa Tanzania hii ananiweza, hamna. Umeona, wewe unaangalia na dunia, dunia ishakuamini.
Kwa hiyo kwa upande wako wewe unadhani utafanya unahitaji muda gani pengine au unahitaji vitu gani uweze kufikia hapo ambapo unaposemea?
Sikia nikwambie. Mimi kitu ambacho mimi ndio maana nikasema ni swala la muda, na Mwenyezi Mungu anaona nia yangu na napambana sana na ndoto zangu mimi ni kubwa, umeona. Yaani mimi ndo nitakuwa ni msanii wa kwanza ambaye kwanza mimi siwezi hadi sasa hivi, yani kwa sehemu ninayofikia hii, mimi sikai kufocus na soko la ndani hata siku hii moja. Yaani mimi eti mtu hawezi hata kaja akaniambia labda wewe msanii fulani hivi utafikia level za msanii fulani si nini, mimi naambia siwezi, level za msanii fulani mbona ndogo sana. Mimi si focus hapa, mimi na focus na nataka ni dream hivyo. Yaani mimi itafikia hata stage tupo leo tunaongea, Mwenyezi Mungu atupe uhai, nitaanza kushindanishwa labda na msanii fulani, msanii fulani atashindana na mimi, msanii fulani atashindana na mimi. Lakini mimi I don't care.
Kama ni msanii wa nje unayemwongelea,
Wa ndani. Yaani yoyote tunaona kushindana, labda unaweza ukafanya kitu fulani, mtu fulani akakuchukua na mtu fulani ile kuleta competition. Lakini mimi vitu kama hivyo naweza nisivijaji kabisa. Sababu mimi na wish one day, yani mimi nataka ninapofanya muziki wangu ninapokuwa nishindanishe na watu ambao najua kabisa. Unajua kuna mtu mfano
kwa mfano kama nani ushindanishwe naye
wasanii wanafanya vizuri kidunia, kimataifa, sio kitanzania au kiafrika, kimataifa yani
kimataifa? Kama kimataifa tunaongelea mataifa kama USA,
kama akina Davido, akina Rema, akina nani, wana wasanii ambao,
sababu Davido, Rema wako Afrika.
lakini wewe unaona anashindana na watu wa Afrika.
Hapana,
Kwa sababu gani? Wewe niambie Rema, ushawahi kumsikia anashinda, yani anasema msanii gani wa Afrika mimi aniwezi? Ushawahi kumsikia anatamka hilo neno?
sababu mara nyingi wasanii mimi ninavyojua hawashindani, wanashindanishwa. Maybe ni battle ya mashabiki wao wanatengeneza topic.
Sikia nikwambie, sanaa yote ni mashindano. Yaani hamna kitu ambacho kwenye dunia hakina mashindano. Ila mashindano inabidi uyatengeneze katika hali ambayo sio ya kufanyana ubaya au kuteketea. Nani kila kitu. Ndio maana hata shule, ukiwa umeenda shule, mtu anashika nafasi ya kwanza, mwingine anashika ya pili. Watu sana wanakuwa wanashindana kwamba mimi Mtihani unakuja, nataka niwe na nafasi ya kwanza. Mimi sitaki kushuka nafasi ya pili, nataka niwe nafasi ya kwanza hadi namaliza. Sio si kushindana huko. Au kushindana maanisha nini Balama? Unavyosikia mtu kwamba competition. Kuna competition ni positive na negative. Ila kwenye maisha yako ukiweka kama competition ya positive utafanikiwa sana. Ila sisi watu wengi tunaikaga negative kwamba eti labda msanii fulani kafanya hivyo naenda unapambana naye, hamna, no. Kwa hiyo competition ipo na ipo, yani haiwezi kaja ikafutika.
Okay, kwa upande wako wewe mpaka hivi sasa msanii gani ambaye, tuongelee Tanzania baba, kwa sababu tupo tunaanza chini zaidi sana. Msanii gani ambaye unamtazama kama kioo kwa upande wako?
Mimi msanii ambaye namtazama kama kioo, kama mimi dream yangu nishakwambia nawaza kimataifa kwa wasanii ambao wa Tanzania.
Tuongelee Tanzania ndani.
Sawa, wasanii wa Tanzania ambao wameenda kimataifa, mimi ndo naonaga kama kina Rayvanny.
Kwa hiyo tumuongelee nani?
Rayvanny, Diamond.
Rayvanny. Mmoja tu.
Umeona? Yeah.
Tumuongelee Rayvanny tu, ina maana kwamba.
Rayvanny.
Kuna lile topic ilikujaga, topic ya top 5, zile tano bora. Nikikwambia unipangie leo top 5 Tanzania hapa, utanipangia nani? Tuanze namba 5.
Namba 5 nitakuwekea kwa sasa hivi. Namba 5 anakaa nani? Mario.
Mario. Namba 4.
Namba 4, namba 4, namba 4, namba 4, namba 4, namba 4 nitamweka Diamond.
Diamond. Namba 3.
Mimi hapa.
Okay, namba no, hapana. Tutaje wengine.
Eh?
Nje na wewe.
Mimi hapa namba 1, namba 2, namba 3 ni mimi, nitajipa hizo.
Ina kwamba namba 5 ataka
Atakaa Mario,
namba 4 ataka Diamond.
Diamond.
Namba 3 ataka Rashakh.
Rashakh.
Namba 2 ataka Rashakh.
Namba 1 Rashakh.
Okay.
Yeah.
Na yupi ambaye una appreciate kuliko nje na Rashakh namba 2?
Mimi na appreciate msanii yote ambaye anafanya vizuri.
Current sasa.
Eh?
Kwa sababu pia wanatofautiana na upepo pia.
Wasanii wengi wanafanya vizuri. Unajua leo unaweza ukasema unamkubali msanii fulani hivi, afu msanii fulani pia akawa anafanya vizuri hadi yule msanii uliomwambia. Kwa hiyo mimi msanii yote ambaye anafanya vizuri mimi namkubali.